بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المحدث الإمام النووي رحمه الله تعالى وأدام نفع به وبعلوم شريف الدارين آمين. Anasema warawaina fi kitabi an-Nasai biisnadin hasan an Muawiyah ibn Qarrata ibn Iyas an abihi radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam faqada ba'd ashabihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam safari moja alimkosa moja katika masahaba zake, maana yake alikuwa hayupo katika ile majlisi ile. Fasaala anhu, akauliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu huyo mtu yuko wapi, fulani yuko wapi? Anasema faqalu ya Rasulullah, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, buniyuhu alladhi raaitahu halaka, mtoto wake ambaye ulimwona naye amekufa. Falaqiyahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana naye. Fasalahu an banihi, akamuuliza kuhusu mwanawe. Fa akhbarahu annahu halaka fa'azzahu alayhi, akampa pole juu ya hilo. Thumma qala ya fulan ayyuma kana ahabbu ilayka, kitu gani kinapendeza zaidi kwako? An tumattia bihi umraka, ukastarehe kuwepo huyo mwanao katika umri wako, au la an tatia ghadan baban, au kajia kesho mlango min abwabil janna, katika milango ya peponi siku ya Kiyama, illa wajadtahu qad sabakaka ilayhi, ila ukakuta kuwa kashakutangulia, yaftahuhu laka, anakufungulia wewe. Qala ya nabii Allah, akamwambia ewe mtume Mwenyezi Mungu, bali yasbiquni ila aljanna fayaftahuha li ahabbu ilayya. Akasema ya Rasulullah, basi kule kunitangulia huyu mtoto akatangulia mbele akawepo pale mlangoni mwa peponi akanifungulia, kinapendeza zaidi kuliko angebakia hai akaishi nikawa niko naye. Qala fadhalika laka, akamwambia basi hilo umelipata. Warawa al-Bayhaqi biisnadihi fi manaqib Shafi'i rahimahullah ta'ala anna Shafi'iyya balaghahu anna Abdurrahman ibn Mahdi rahimahullah mata lahu ibnun. Imam Shafi'i alipata habari kuwa Abdurrahman ibn Mahdi kafiwa na mwanawe. Fajazaa alayhi Abdurrahman jazaan shadidan, akamhuzunikia huyu bwana Abdurrahman huzni iliyokuwa hali ya juu kabisa. Fabaatha ilayhi Shafi'i rahimahullah, al-Imam Shafi'i akampelekea salamu, ya akhi, ewe ndugu yangu, azzi nafsaka bima tuazzi bihi ghairaka, jipe pole wewe kwa jambo ambalo unawapa pole watu. Wastaqbih min fi'lika ma tastaqbihuhu min fi'li ghairika, na ona ubaya wa yale unayofanya wewe, shafahamu bana, vile ambapo unaonea vibaya watu wanapofanya. Waalam anna amadha almasaibi faqdu sururi, kuwa msiba uliokuwa unaumiza ni kupoteza furaha. Wa hirmanu ajrin, na kunyimwa ujira. Fakaifa idha ijtamaa maa iktisabi wizrin, unaonaje zikakusanyika pamoja na kuchuma maovu. Fatanawal hadduka ya akhi idha qaruba minka, basi chukua ile sehemu yako pale itakapokurubia.
Qabla an tatlubahu, kabla hujaitafuta. Waqad naa anka alhamaka Allahu inda almasaibi, na hakika imekukalia mbali hilo. Alhamaka Allahu inda almasaibi, Mwenyezi Mungu akupe ilhamu wakati wa shida, wakati wa msiba. Sabran, subira. Wa ahraza lana walaka bisabri ajran, na atuhifadhie Mwenyezi Mungu wewe pamoja na sisi subra, atupe na ujira. Wakataba ilaihi, na akamwandikia anasema, inni muazzika, hakika mimi nakupa pole. La anni ala thiqatin, haina maana kuwa mimi naamini au niko katika imani, min alkhuludi, kubakia milele. Walakin sunnata dini, lakini hii ni sunna ya dini. Famal muazzi bibaqin ba'da mayitihi, hakuwa yule mwenye kupewa pole mwenye kubakia baada ya kufa maiti wake. Wala almuazzi, wala yule mwenye kutoa pole, walau asha ila hini, hata kama wataendelea kuishi kwa muda. Haya ni maneno ya Imam Shafi rahimahullahu taala, anawaambia mimi sikupi pole kwa sababu najua kwa nitabakia milele, la, lakini hii ni sunna ya dini. Basi hakuwa yule mwenye kupewa pole ni mwenye kuishi baada ya kufa yule aliyokufa, wala yule ambaye anatoa pole akawa amebakia hai, hata kama wataendelea kuishi baadhi ya muda. Anasema wakataba rajulun ila ba'dhi ikhwanihi, na aliandika mtu kwa baadhi ya ndugu zake, yuazihi biibnihi, anampa pole kuhusu mwanawe. Amma ba'du fa inna alwalada ala walidihi ma asha huznun wa fitnatun, basi hakika mtoto juu ya mzee wake muda wa kuishi ni huzuni na fitna. Muda kwa yule mtoto yuko hai ni huzuni na nini? Fitna. Fa idha qaddamahu, ikiwa atamtanguliza, maana yake akatangulia kufa, fa salatun wa rahma, basi ni dua na rehma. Fala tajza ala ma fataka min huznihi wa fitnatihi, basi usifanye majonzi juu ya yale yaliyokupita katika huzuni yake na fitna yake. Wala tudayi ma awadaka Allahu, na wala usipoteze yale yaliyokupa badali Mwenyezi Mungu, min salatihi, kutoka dua yake, wa rahmatihi, na rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu alam. Imekuwa ni sunna, hii ni sunna kwa kupata kujua ridhaa yake, ili na yule mtoto iwe na yeye moyo wake umetulizana, na iwe hata wale mashahidi wajue wanashuhudia jambo hali ya kuwa na wao wanajua kama na mwanamke karidhika. Shafahamu? Ndio maana ikawa ni sunna, si lazima. Sunna tu, hajadharau, lakini kaamua kutumia nafasi yake kama baba na haki hiyo. Fahamu? Anasema hata lau khataba ukhtu rajulin, lau mtu kaposa ndugu wa mtu, faqala al-akh, akasema yule ndugu yule, adhinat li fi tazwijiha minka, amenipa idhni mie nikuozeshe wewe. Jaza lilkhatibi qabulu nikahi, itafaa kwa yule aliyeposa alitaka kuoa yule kukubali ndoa. Kwa hiyo wewe umemposa mwanamke ambaye ana ndugu yake, yule ndugu yake anakwambia huwa yule ndugu yangu yule wa kike kanipa ruhusa, kanipa idhini mie nikuozeshe. Kwa hiyo wewe ishakutosha, huna haja wewe tena ukajua lazima ile idhini imetoka wapi, kasema kusema si kazi yako. Maadamu yule ndugu kakwambia, naona msadikisha, habari imekwisha. Wala yukallafu al-akh bibayina tashhadu bilidhni, wala hatutomkalifisha yule ndugu kutuletea ushahidi ambao utamshuhudia ile idhini yake, kwa imma tumwite yule mwanamke au tuletee mashahidi bwana. Haya ni masala, baba yupo hayupo, baba na babu akiozesha na mwanamke ikiwa bikra, hakuna masala hayo. Wa mithluhu, na mfano wake, lau qala rajulun, lau mtu akasema wakalani fulanun bitazwiji ibnatihi, anakuja mtu anasema bwana, mie fulani ameniwakilisha nimwozeshe binti yake. Jaza lahu al-i'timad ala qawlihi, itafaa kutegemea maneno yake.
Utafahamu bana, itafaa kutegemea yale maneno yake kwa bwana, sawa, madam tunajua mtu huyu yuko karibu na fulani, ni jamaa yake au ni rafiki yake au kuna karina yoyote, basi. Sasa anaingia masala mengine.
Aje mtu aseme kwamba mimi nimekuwa wakala na babake mwanamke nimesema, sio kwamba yule mwenye mamlaka mimi nampa huyu wakala.
Ndio yeye hakusema yeye, lakini kaja mtu kadai hivyo. Kwa hiyo ikiwa unamsadikisha wewe, kama ni mume unafaa kuoa basi.
Ya kukataa ya
Eh? Wewe unakosa ndoa inaswihi, sababu yule kathibitisha kwa nimepewa uwakili, ushafahamu bana. Lakini sasa na wewe ambaye unakubali ndoa, si umtizame yule mtu anayosema, atokee mtu huko hajuani na yule baba wa yule mtoto wala nini, akwambie tu na wewe ukubali, na wewe ulikuwa na wazimu ukubali, hali ya unajua kweli hawa ni marafiki au ni ndugu yake au jamaa yake, inaingia akilini, kampa uwakala, ushafahamu. Wayushtaratu lisihhati tahammuli shahada, na sharti ya kuswihi kubeba shahada, ule ushahidi wa yule mwanamke, ile ridhaa ya mwanamke, ukaweza wewe ubebe ushahidi ili uweze kutoa ushahidi, kuna masharti. Sio tu wewe unafaa kuwa shahidi tu, la, kuna masharti. Kwanza, samau qauliha, kusikia mwenyewe alichokisema yule mwanamke, wa ibsaruha, na kumuona. Tafahamu bana, ili wewe uweze kubeba ule ushahidi, ukawa wewe ni shahidi wa kutoa shahada katika mahakama, iwe wewe umemsikia yule mwanamke na umefanya nini, umemuona pale aliposema kuwa kwa ridhaa yangu. Shafahamu bana, ama umehadithiwa tu, haifai. Wala yasihu tahammulu shahadati, wala haitosihi kubeba shahada ala mutanaqiba, juu ya mwanamke aliyevaa niqabu, aliyejifunika. Unaenda wewe kushuhudia ridhaa ya mwanamke lakini kafunikwa. I'timadan ala sautiha, kwa kutegemea nini? Sauti yake. Unategemea nini? Sauti yake. Kwa nini haitofaa, haitosihi? Kwa sababu sauti zinafanana. Sauti zinafanya nini? Zinafanana. Kwa hiyo wewe umechukuliwa, bwana, twende ukashuhudie wa mwanamke ameridhika, yuko tayari kuolewa na fulani, nafika pale ukuta mwanamke kafunikwa, waambie jamani, samahani sana, hapa ushahidi haufanyi nini, hauswihi, ila ikiwa wewe unamjua yule, ushafahamu, na unayakini ndio yule yule, ushafahamu bwana, basi ndio hivyo. Tumefahamiana hapo eh?
Kwenda kuchukua ushahidi kwa mwanamke ridhaa
Eh, ndio sio lazima kwenda na mashahidi, ni sunna, lakini watakapoenda sharti yao ndio hii. Sio kwa vile ni sunna basi tuache tuholela holela, la. Tufahamu bwana. Wala yajuzu tahammulu alaiha bitarifi adlin au adlaini, wala haitofaa vile vile kubeba hiyo shahada kwa kujulishwa na mtu adili mmoja au adili wawili, kwa bwana huyo ni mtoto wa fulani. Unafika pale unaambia bwana huyu ndio mtoto wa fulani, bwana anataka kuolewa. Haiswihi vile vile, haifai. Shafahamu bana, lazima umuone au we unamjua. Wala amalu ala khilafihi. Lakini anasema huyu bwana, japokuwa watu wanapofanyia kazi masala haya ni kinyume na hii ilivyokuwa. Majumba mengi watu wanapoulizwa ridhaa ya mwanamke, mwanamke afanya nini? Kafunikwa. Shafahamu bana. Kwa hiyo anasema hapo wala amalu ala khilafihi, kuwa mara nyingi wanatosheka watu, akifika pale akiambiwa bwana, huyu ndo bi harusi, ndo mtoto wa fulani anataka kuolewa, naona itikia sawa. Haya, bi mkubwa, unataka kuozeshwa fulani, unasemaje? Sawa, hawataka kimya, ndo basi watu washajua ridhaa.
Fatiha, gawa halua, mchezo umekwisha. Tunafahamu bana. Lakini sheria ni kinyume na hivi tunaufanyia nini? Tunafanyia kazi. Ushafahamu bana? Sasa hapa kuna baadhi ya ulama wamejuzisha kwa sharti hiyo, unafanya nini? Unamjua. Ushafahamu bana? Unafanya nini? Unamjua, iwe mwenye kumjua jina lake au nasaba yake, hata kama amejifunika hamna neno. Mfahamu eh? Na
Kwa mfano unaenda na walii wake yule wali akamwambia ule binti yangu mwenyewe fulani, kwa hiyo ukaifunika pia.
Kwa maulama wengi wamesema ikiwa atatoa taarifa ile adil, mtu alikuwa ni adil si fasik, basi hamna neno. Ndio tunayotumia. Ndio maana mwenye kitabu kasema nini, wala amalu ala khilafihi. Na huyu bwana ni mwanachuoni wa karne hiyo tuliyosoma, karne ya 10 takriban, mpaka leo tunafanyia kazi hivyo hivyo. Leo tuko karne ya Kiarabu, tuko karne ya 15. Utafahamu bana. Kwa tarehe ya Kizungu tuko karne ya 21. Mfahamiana hapo eh? Anasema wayustahabu an la yuzawaju albikr hatta tablugh, na inapendeza kuwa asiozeshwe mwanamke aliyekuwa bikra mpaka abaligh. Wayastadhinuha, na amtake idhni yule wali wake, amtake idhni, illa limaslaha, ile ikiwa kuna maslaha ya kumwozesha akiwa mdogo. Fa in qarabat albulugha, ikiwa kakurubia kubaligh, wa arada tazwijuha, na akataka kumwozesha, istuhibba an yursila laha niswatun thiqat, itapendeza akapelekewa wanawake waliokuwa fungato wanayoaminika, yandhurna ma fi nafsiha, wakamdadisi kilichokuwa katika nafsi yake. Je, yuko tayari kuolewa? Je, anataka kuozeshwa na fulani, yuko tayari, anamtaka? Wayustahabu istidhanu ummiha, na inapendeza vile vile kumtaka idhini nani? Mama yake. Wewe baba, sio tena ujiamulie tu, umfuate mke wako, mama mtoto, bana wewe mtoto wetu tunataka kumwozesha fulani, nasemaje? Na kumtaka ushauri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Nuaim aende akamshauri mke wake, maanake mama wa mtoto wake katika kumwozesha. Nuaim alitaka kumwozesha mwanawe, akaenda kwa Mtume. Mtume akamwambia akaenda akamshauri nani? Mke wako, maanake mama wa yule mtoto, kwa sababu mara nyingi mwanamke anajua mambo ya ndani, lakini na vile vile unakuwa unampa kitulizo na yule mama, unampa nafasi yake, na yeye ana nafasi. Hukumzaa peke yako tu au umemzaa peke yako, kwa hiyo mpe naye nafasi yake. Bwana wewe, mtoto wetu tena kashakuwa mkubwa, unasemaje? Nataka kumuozeshe hivi, mshaurianeni, zungumzeni, ataisha. Wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.